Kupoza moto wa katiba, rais anasema katiba ni kitabu tu, hakina mchango kwenye maendeleo ya nchi. Tanguliza utu, akashindwa kuisikia sauti ya watu, hatimaye Mwenyezi Mungu akafanya mapenzi yake, Magufuli amekwenda zake. Jamii nzima inasema mkataba wa bandari ni mkataba mbovu.
John John Mnyika ni mmoja kati ya wanasiasa wa upinzani ambao wanateswa vikali sana na kauli aliyoitoa Rais Samia Suluhu Hassan. Ikumbuke kwamba kauli ya Rais Samia Suluhu Hassan alisema kuwa bwana, katiba ni kama kitabu tu. Ikiwa wananchi hawajajua maana ya katiba na msingi wake hasa, kimsingi haitakuwa na maana yoyote. Na yeye kupendekeza vilivyo kwamba ni vema raia wakafunzwa, wakafundwa inavyotakiwa kuhusiana na masuala ya katiba, ili kabla ya kutengenezwa kwa katiba mpya wawe wamekwisha kuiva. Sasa John John Mnyika, katibu mkuu wa Chadema, pamoja na viongozi wengine wa chama chake na wapinzani wengine kwa ujumla, waliguswa vikali na kauli hiyo na hivyo waliipinga vikali. John John Mnyika hapa anatema cheche za hatari, anapingana vikali na kauli hiyo ya Rais Samia Suluhu Hassan, huku akivujisha siri nyingine nyingi kibao ambazo kimsingi natakiwa ukae kwa kutulia umsikilize. E bwana, hii ni Vuta Nikuvute.
Uchaguzi, katiba ndio ikaamua asiwe mwingine rais, katiba ndio ikaamua makamu wa rais awe rais. Kitabu chenye nguvu namna hii ya kuamua hatima ya nchi, kitabu kilichotuingizia rais anashindwa kushughulikia matatizo ya nchi, matatizo ya wananchi ya kupanda kwa gharama za maisha, mafuta yanapanda bei, kuna uhaba wa dola, hali ngumu ya maisha, rais anashindwa kuchukua hatua. Katiba mbovu ndio imetupa rais wa namna hii. Katiba mbovu ndio imetupa rais ambaye jamii nzima inasema mkataba wa bandari ni mkataba mbovu, ni mkataba usiokuwa na kikomo, ni mkataba unaopora rasilimali zetu, ni mkataba tusioweza kujitoa. Katiba hii mbovu ndio imemfanya rais ametoa idhini kwa waziri kwenda kusaini mkataba huu mbovu. Sasa hii katiba hii mbovu, rais kwa sababu anajua Watanzania wameamka, Watanzania wanataka katiba mpya, ili kupoza moto wa katiba, rais anasema katiba ni kitabu tu, hakina mchango kwenye maendeleo ya nchi. Sisi kwa upande wetu Chadema tunaendelea kumtaka rais, hatukubaliani na kauli yake aliyoitoa, badala yake tunamtaka rais ajitokeze, alihutubie taifa, atoe mwelekeo kwamba katika mkutano wa bunge unaoanza tarehe 31 Oktoba upeleke bungeni muswada wa kuendeleza mchakato wa katiba. Sasa mwana mapinduzi umesema njia mojawapo ya kuidai katiba ni kuingia barabarani, si ndio? Si kuingia barabarani, si ndio? Kuidai kwa maandamano, si ndio? Nataka niwaambie wananchi wa Mbezi na wananchi wa Dar es Salaam, hii pasha pasha ya mikutano ya hadhara ya Amsha Pwani, Tuamke Pwani, ni hatua ya kwenda kuelekea kuunganisha nguvu ya umma iwapo watawala hawatasikiliza sauti ya watu. Tuendelee kujiandaa. Wakati utafika. Sasa tunaamini sauti ya watu ni sauti ya Mungu. Wakati utafika tutatumia njia ya ziada zaidi ya maandamano. Na nilisema kuhusiana na katiba mpya, na nilisema vile vile kuhusiana na marekebisho ya kikatiba na kisheria ya kuwezesha uchaguzi huru na haki. Kwa bahati mbaya sana, sasa hivi ninavyozungumza na nyinyi, wakati huu tunavyozungumza na nyinyi, serikali toka mkutano uliopita wa bunge la bajeti imekwisha pitisha bajeti ya kuendelea na maandalizi ya uchaguzi wa mitaa kwa mfumo ule ule Kama wa mwaka 2019 uchaguzi kusimamiwa na waziri wa tawala za mikoa TAMISEMI, na ndio maana mlimsikia rais wakati anaapisha mawaziri kwenye mabadiliko madogo aliyofanya, alisema na kupeleka wewe Mchengerwa. Mchengerwa ambaye juzi akiwa Rufiji ametamka hadharani kwamba ni mkwe wake anayemlelea wajukuu wake, amemkabidhi wizara ya usimamizi wa serikali za mitaa itakayotunga kanuni za kuiba chaguzi kwenye serikali za mitaa. Sisi tunasema katika hili nalo hatukubaliani na TAMISEMI kusimamia uchaguzi wa mitaa, badala yake tunataka tume huru ya uchaguzi isimamie uchaguzi kuanzia kwenye uchaguzi wa mitaa. Ndugu zangu wananchi wa Mbezi, nimesema katiba mpya, nimesema kwamba lazima tuhakikishe chaguzi zetu zinasimamiwa na tume huru ya uchaguzi kuanzia ngazi ya chini kabisa. Kwa sababu ndugu zangu wa Mbezi, tusipofanya mabadiliko ya kimfumo wa utawala, tusipofanya mabadiliko ya kiuongozi, bado tutashindwa kukabiliana na namna ya kupata ufumbuzi wa matatizo ya msingi yanayokabili wananchi. Sasa matatizo yetu sio ya kitaifa peke yake. Kuna bandari ya kitaifa yanayotugusa na sisi wote wa Dar es Salaam, kwa sababu bandari ni rasilimali yetu. Kuna katiba mpya yanayotuhusu sisi wote. Kuna ugumu wa maisha yanayotuhusu wote. Lakini kuna mambo yanayohusu maendeleo kwenye mitaa yetu na kata zetu. Huko nyuma CCM walikuwa wanasema ukichagua upinzani hakuna cha maendeleo kitakachofanyika. Wakati wanasema hayo CCM, nyinyi wananchi wa Kibamba na wananchi wa manispaa ya Ubungo mlikuwa mmeichagua Chadema kwenye nafasi mbalimbali, baadhi ya mitaa, udiwani, ubunge. Kwa katika mazingira ya kawaida mtu angesema kama hiyo kauli ya CCM ni ya kweli, maana yake kusingefanyika chochote. Lakini wakati CCM wanasema hayo, hii barabara ya kutoka Mbezi kwenda Masana haikuwa kiwango cha lami. Barabara ya Mbezi Malamba Mawili haikuwa kiwango cha lami. Barabara hii ya Morogoro ilikuwa njia mbili peke yake. Wao wakasema hakuna kitakachofanyika kwa sababu mmechagua upinzani. Wakati huo tukawaambia, kwa kuchagua upinzani mmechagua sauti inayoweza kuwabana watawala. Kwenye ishu ya barabara hii, swala la barabara hii, nilikwenda bungeni nikatoa hoja bungeni kwamba kuna haja ya kujengwa kwa barabara hizi za pembeni zitakazopunguza msongamano, na tukazitaja kwa majina. Tukubaliana na jibu ya waziri, tukaamua kwenda mbele, tukashika mshahara wa waziri kwamba lazima majibu yatolewe. Tukaibana serikali, pesa za barabara hizi zikatolewa, barabara ikajengwa naye Kinyerezi, tukaenda naye Goba, tukaenda naye Baruti, tukaenda naye External kuweka majiwe ya msingi ya barabara, mbunge akiwa upinzani, waziri akiwa CCM, lakini miradi ya barabara ikajengwa. Kwa nini nimelisema hili leo? Tumeachia miaka mitatu hii, wamekaa wenyewe, wenye viti wenyewe, madiwani wenyewe, wabunge wenyewe. Tulitarajia tuone miujiza yao, lakini hakuna. Sasa hatuwezi kusubiri mpaka 2024. Mheshimiwa Mgawe na timu yako, Mheshimiwa Boniface, viongozi, hatupaswi kusubiri mpaka 24 mpaka 25. Niliwaambia Msigani kwamba huko nyuma tulipigania mradi mmoja ulikuwa unaitwa DMDP, Dar es Salaam Metropolitan Project. Phase 1 ikajenga barabara za upande wa jimbo la Ubungo, ikiwemo barabara ya kutoka Sinza mpaka Tandale na nyinginezo. Tukakubaliana kwamba awamu ya pili ya mradi watashughulika zaidi na kata za jimbo la Kibamba. Sasa mradi ule tayari Benki ya Dunia imekwisha kubali kutoa kwa Tanzania dola milioni 350, sawa sawa na shilingi bilioni 873. Na katika fedha hizo, taarifa nilizonazo ni kwamba toka mwaka 2021 jimbo la Kibamba lilistahili kujengewa kilomita 41 za lami, lakini kwa sababu ya udhaifu wa mbunge, udhaifu wa madiwani, udhaifu wa CCM, mwaka 2023 umefika, miradi hiyo haijatekelezwa. Nimesimama kuambia, tukisubiri mpaka 2024, tukisubiri mpaka 2025, hizo fedha za DMDP zitatumika katika majimbo mengine, katika mikoa mingine, sisi tuliostahili tutazikosa. Kwa sababu hiyo, Mheshimiwa Mgawe, mbunge wa wananchi na kamati ya utendaji, Mheshimiwa Boniface, nilisema pale Msigani, narudia tena, na leo nilirudia na kutoa muda kwa serikali, katika kipindi cha wiki moja kutoka leo, ni muhimu na ni lazima TANROADS, wakala wa barabara, TARURA, wakala wa barabara vijijini, Wizara ya Ofisi ya Rais TAMISEMI inayosimamia miradi ya DMDP ieleze hizo kilomita 41 za barabara zinazopaswa kujengwa, watamke iwapo zinahusisha barabara ya Msumi, barabara ya Makabe, barabara ya Mpiji Magoe huko kwa upande wa Mbezi, barabara ya Matosa, barabara ya King'ong'o kwa upande wa Kimara. Na kama wasipotoa kauli katika kipindi cha wiki moja, viongozi, naomba muongoze hilo zoezi. Kama mkinihitaji na mimi, tuongozane pamoja wananchi kwenye ofisi hizo, tukadai haki zetu za kujengewa barabara kwa haraka. Wangapi mtakuwa tayari tukiwatangazia zile zile staili za wakati ule, tunakwenda kuvamia sijui DAWASA, tunakwenda kuvamia wapi? Wiki moja baada ya leo, najua askari pale unasikia, askari mlioko hapo mnasikia, mfikishe salamu kabisa kwa TANROADS, kwa TARURA, kwa DMDP, kwa ofisi ya Rais TAMISEMI, kwamba wananchi wa Ubungo, na naomba vidole viwili juu ambao mko tayari kwa hilo, viongozi wakiongoza mko tayari kwa hilo, vidole viwili juu. Hiyo ni salamu ya wananchi wa Mbezi, hiyo ni salamu ya wananchi wa Kibamba. Waheshimiwa wananchi wa Mbezi, kwa sababu ya muda nimalize kwa masuala mawili. La kwanza ni juu ya uchungu bado mlionao na wote tulionao kuhusiana na bomoa bomoa ya barabara hii. Hapo tuliposimama kulikuwa na majengo, sasa kuna uwanja. Zamani mikutano ilikuwa hapo chini. Mkutano ambao tulifanya na Magufuli stendi pale, kuna mchungaji mmoja akamuuliza Magufuli, hii barabara ya njia nne mpaka Kibaha itajengwa lini? Wakati huo Magufuli akiwa waziri wa ujenzi, akajibu akasema, Wewe unajua Yesu atarudi lini? Wakati haya yanaendelea, TANROADS walikuwa wameanza kuweka X kwenye nyumba baadhi za watu, lakini serikali ilikuwa haina fedha za ujenzi. TANROADS walipoweka X, kabla sijawa mbunge wa Kibamba, wakati huo niko mbunge wa Ubungo, nikapeleka maelezo bungeni. Spika akiwa Spika Makinda, Spika Anna Makinda akatoa nafasi kazi wa eneo hili walioletwa toka wakati wa Mwalimu Nyerere, wakati wa vijiji vya ujamaa, wakiwa na hati za vijiji. Spika alipotoa ile nafasi, Magufuli wakati huo akiwa waziri wa ujenzi akanifuata akasema, sikiliza, haya maelezo naomba yasisomwe, lakini nakuhakikishia kwamba mpaka unamaliza ubunge wa Ubungo hakuna nyumba ya mwananchi itakayobomolewa. Na kweli kipindi hicho hakukuwa na nyumba iliyobomolewa, lakini kumbe rohoni mwake alikuwa na jambo. Akashinda urais, akawa rais. Wakaanza tena kuweka notice za kuwabomolea watu. Tukapeleka bungeni mswada wa sheria unaoelezea hii barabara Magufuli alikuwa anahitaji kwamba ina mita 120 kila upande. Tukasema kwa barabara hata ya mita 90 bila kubomoa kwa wananchi unaweza kujenga bado njia hizo. Tulichokisema wakati huo ndio kimethibitika. Barabara zimejengwa, eneo la katikati ardhi iko wazi, lakini kwa ukatili wa Magufuli watu hawako kwenye makazi yao, hawako kwenye biashara yao. Sasa siku ile tukafanya mkutano hapa na wananchi waliobomolewa, tukaanza kuandamana kuelekea barabara hii, tukatoa salamu kwa serikali. Serikali haikusikiliza wakati ule. Magufuli alipokuja kuzindua barabara stopover, tukamwambia tena tanguliza utu. Akashindwa kuisikia sauti ya watu. Hatimaye Mwenyezi Mungu akafanya mapenzi yake, Magufuli amekwenda zake.